Dunia inaenda spidi sana, miaka inabadilika, mambo yanabadilika. Mambo ya Sodoma na Gomora tunaona kama yanarudi. Aliyo mbele yako ana kisa na mkasa ambacho kinasikitisha na sio kizuri kuigwa kwa Watanzania wengi na maadili ya Kiafrika. Atashare na wewe, kuna kitu cha kujifunza. Sio kila unachokiona kinamaanisha, kuna vingine vimekuja kama majaribu. Kwa hiyo tutapiga naye story ili asimulie mkasa huu, ili ukikutana na mazingira kama haya ujiandae kwa chochote kinachoweza kutokea. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Naona umejistiri,
Hamna.
ila kichwani hujajistiri.
Ni kweli.
Okay, sawa. Labda kwa majina mtazamaji angependa kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lizzy Cute.
Lizzy?
Cute.
Lizzy Cute.
Yeah.
Okay, naona kweli uko mcute.
Ah, hamna, normal tu.
Nomo.
Yeah.
Mara ya mwisho nani amekwambia we mzuri?
Mamangu mzazi ananiambia kila siku.
Mbona ni mimi? Mimi ndo nimekwambia we mzuri.
Ah, sawa. Hello tahabari.
Hivi mwanamke mwenzio akisema I love you, wewe unalichukuliaje?
Mimi nachukulia tu kama ni neno tu la kawaida la kupenda, basi yani.
Mwanamke mwenzio akikuchumu unaona ni mazingira gani?
Kwangu mimi nitaona kawaida. Yaani kiwe kunichumu sijui shavuni, sijui kunikumbatia, kwangu nitaona kawaida, sio vitu vya ajabu.
Rafiki yako wa kike akitaka mwende mkaoge wote bafuni, bafu moja, unachukuliaje?
Haina tatizo kwa sababu sio wengine tumekaa shule za bweni, sawa? Hasa hasa hizi shule sijui za boarding. Tumesoma, tumekaa, si umenielewa? Kwa hiyo vitu vinatokea mara nyingi sana kwa sababu utakuta labda mwalimu anakuamsha, si umenielewa? Anaambia hivi saa 12 wote humo darasani. Kwa hiyo saa 10 listi ya watoto wa kike tuko wengi, kuna chuo kimoja. Tunaingia wanawake 5, 6 tunaoga.
Mwanamke mwenzio akikuonea wivu mahusiano yako, wewe unalichukuliaje? Yaani akakuonea wivu kwamba wewe na mtu wako, unachukuliaje kwamba unahisi anamtaka yule mtu au
Hilo ndo tatizo, tatizo linakuja kwanza hapo. Yaani inawezekanaje mtu sio wa kwako, ni mtu ni wangu, alafu ni umuonee wivu yani, au mwenyewe unionee wivu, kwa nini nakuwa na ule mtu hivi? Labda uwe una sababu maalum. Mfano, labda unaambia, oh Lizi, yule mwanaume akupenda, wewe una vithibitisho. Bwana mimi rafiki yangu nimekuja, angalia huyu nani? Bwana wako nani yako katoka sehemu fulani, vipi? Mimi ndio maana nikwambia mwanaume yule ana hili, ana hili, ana hivi, akupenda ni hivyo. Hivyo sawa. Nitaona kwa kuwa unaniepusha sehemu mbaya niende sehemu nzuri.
Sawa. Nimekuuliza hivyo, nilitaka kwamba kidogo nikurudishe nyuma kwenye kisa ambacho umetusimulia. Sasa nilitaka kujua wewe ulijisikiaje siku rafiki yako ambao ulijua wewe ni rafiki yako ameenda kwa mpenzi wako wewe, anasema achana na mke wangu. Ulijisikiaje mpenzi wako anapokuambia kwamba bwana, mbona kuna taarifa ambazo sizielewi, rafiki yako huyu wa kike amekuja kusema achana na mke wangu? Wewe ulijisikiaje?
Yaani niseme kwanza mwenyewe nilistaajabu. Nilistaajabu, nilishangaa. Kwanza nilimuuliza ni mtu gani alikuja kuambia kwa achana na mke wangu. So akaja kuniambia rafiki yako. Rafiki gani? Wa kike, wa kiume? Kaniambia rafiki yako ambaye unapenda sana kwa Bennett naye ni muda wote uko naye. Akasema, yaani nilishangaa. Kwanza aliwaza nini kuja kuongea vile? Then labda natoka na babake au natoka na kaka yake. Yaani nilistaajabu sana kikweli.
Ulihisi ni ukweli? Ulihisi mpenzi wako alikuwa anakutania?
Yaani naona tu kama ilikuwa ni utani, ndio maana nilikuwa nashangaa. Yaani imekuwaje kuwaje kwanza alifikiaje fikiaje mpaka akamwambia achana na mke wako.
Okay, Liz, mimi nilikuwa nakupa utangulizi, nilitaka kukurudisha nyuma ili kukupa flashback kidogo kwa kile ambacho umetusimulia. Labda ulikutana kutanaje na rafiki yako na mlipitia momenti zipi mpaka hiki ambacho unasema kilitokea na mambo mengine, kwamba uanze vile ambavyo mlianza kukutana na mambo mengine yalivyoendelea.
Kiukweli niseme tu tulikuwa tunafanya kazi, sawa? Tulikuwa tunafanya kazi ya hoteli, sawa, tunakuwa waitress. So yeye ni alikuwa kama niseme ndio kama ni wanasemaje kama sijui ni manager pale.
Ah, manager.
Yeah.
Ndio.
Kwa ukienda huku upate hela unakuja unamkabidhi yeye hivi. Kwa hiyo tukawa marafiki sababu tunakaa sehemu moja, sawa.
Tunachukua kitu kimoja, kila mtu anaenda kivyake vyake. Kwa sababu kwetu na kwake sio mbali, kwa Kapanga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaenda tukawa marafiki wa kushibana. Mimi nilikuwa na shida namsaidia, ananisaidia pia yeye mwenyewe akiwa na shida namsaidia.
Mm.
Yaani tulikuwa hivyo yani tulikuwa tuna urafiki ule wa karibu mpaka ikafika tamati, yani mtu akituona anajua huyu na huyu ni ndugu. Kumbe hatuna undugu wote. Ya, ni hivyo. So urafiki wetu uliendelea.
Na vipi katika hali ya urafiki wa yeye na wewe, kwamba katika kipindi chote cha urafiki uliwahi hisi kitu kibaya au aliwahi kwa hatua za mwanzo mwanzo, yani uliwahi dokezwa chochote au kuna mtu yote akakwambia bwana kuna huyo ana michezo michafu au vipi? Haujawahi kuhisi chochote wala mtu yote kukutonya?
Hapana, sijahisi chochote. Ila mara nyingi sana labda nikiwa nazula naye nakaa naye, watu wengi waga tu wanatuangalia, wanatukazia macho wale wako hivi. Kwa kuwa mimi waga sijali maneno ya binadamu, sawa? Maana naishi ninavyotaka mimi, siishi ninavyotaka binadamu mwenzangu. Kwa hiyo mtu akiongea kifanyike nikisikia kwa natupia mgongoni. Kwa kuwa yeye hajui mimi na yule tumetoka wapi, tunaishije, yani hivyo.
Okay, sawa. Moment ziliendeleaje na mpaka ukaja kujua hivyo? Tunataka kujua kwamba hapo tayari mmekuwa marafiki, mlikuwa mnatoka out, mlikuwaje na katika harakati za maisha yenu, yani wakati na wa urafiki, labda mlikuwa mnaitanaje? Mnakuwaga na majina yenu wenyewe, kipenzi sijui nani, mlikuwa mnaitanaje? Alikuwa anakuita nani au ulikuwa unamuita nani?
Mimi kiukweli jina ambalo nilikuwa napenda sana kumuita ni my dear.
Mm. My dear.
Yeah.
Na ulikuwa ukimuita my dear, yeye alikuwa anafeel vipi? Anafeel happy au anafeel nini?
Nikimuitaga tu mara nyingi anacheka, kwa sababu anaita bakatoto, mambo poa, yani hivyo.
Mm. Mm. Okay, sawa. Tunaendelea, labda ilikuwaje kuwaje na maisha yaliendaje endaje?
Yaani kiukweli tuliendelea na urafiki wetu ulikuwa mkubwa sana. Yaani ikafika tamati wazazi wake tukaenda nyumbani, nikamwambia baba na mama huyu ni ndugu rafiki.
Mm.
Sawa. Na pia tukaenda kwao. Yaani nilikuwa naenda kwake masaa 24, hata kama nikitoka hapa nikitoka nyumbani. Bwana mama mimi naaga. Naenda kwa sehemu fulani. Mama anakuwa ananiamini. Kwa sababu yule mtu muda wote nakuwa naye na alikuwa anaheshimu na alikuwa ananijali yani kwa kila kitu. Yaani kwa nimetoka huko mtu kanyuzi.
Mm.
Kwambia, nani kakuuzi? Kuna moja mbili, basi tulia mama. Yaani iko hivyo alikuwa ananikia kiasi kwamba yani mpaka mtu nafsi inapenda.
Kwa hiyo ulikuwa unajisikia una amani. Na je, labda wakati mpo na urafiki, labda uliwahi mlilia hali, kwa sababu katika maisha mengi ya Kiafrika kwamba mtu anajua ni rafiki yake kwamba mnajaliana katika alikuwa na shida, labda alikuwa ni mwepesi wa kukusaidia au ilikuwa inakuwaje kwaje kwamba ukipata shida labda msaada wa kifedha labda au chochote kile.
Ninachoshukuru Mungu kwa yule dada wake.
Mm.
Yule aliniambia hivi, yaani ukiwa na shida yoyote, sababu kwa tumepishana miaka ya kidogo hivi, yeye ni mkubwa kwangu.
Mm. Oh.
Ukiwa na shida yoyote, katoto niambie, haina shida.
Mm.
Ninacho nitakupa, sina nitajua mwenyewe nitafanyaje.
Mm.
Nikaambia oh, basi sawa. Kwa hiyo nilikuwa na shida mara nyingi, hata iwe ya pesa. Nikamwambia labda nikopeshe, labda shida shilingi 5,000.
Mm.
Nikopeshe leo sielewi. Anakwambia mimi nakupa. Mimi sikukopeshi. Kwa hiyo nishakufanya kama ndugu yangu. Kwa shida yoyote niambie hivyo.
Na katika harakati za maisha yenu, yani wakati mnaendelea na urafiki wenu, labda kuna siku au muda wowote ambao aliwahi kukutambulisha kwamba bwana huyu ndo mimi mpenzi wangu, yani akakutambulisha shemeji yako wewe ambaye ni mpenzi wake yeye,
Kiukweli yule sijawahi kumuona ana nini? Ana mwanaume.
yani kuwa na mwanaume.
Yeye mwanaume hapana.
Na alikuwa ni mwanamke yupoje, kwamba wewe kwa mtazamo, kwa sababu nyinyi mnajuana, huyu ni mzuri, piskali na nini, wewe unahisi alikuwa hajafikia uzuri wa kuwa na mwanaume?
Kiukweli binafsi yangu ni dada ni mzuri.
Ni mzuri
Yaani mzuri hata mwenyewe pia kanizidi uzuri.
kweli.
Ni mzuri, ni mzuri. Ana shape yake. Ila mara nyingi sana hapendi eti kuvaa mavijora sijui manini.
Mm.
Hapendi.
Anavaa mavazi gani?
Tamkuta ana pensi kubwa.
Mm.
Amekula laba yake. Chini mambo yake kama mwanaume.
Kama mwanaume.
Yeah.
Mm. Okay, sawa. Na wakati mnaendelea na urafiki wenu, ilikuwaje kuwaje mpaka ukaja kujua ana tabia hizo ambazo umetuambia kwamba tabia hizo ambazo hapendi wanaume, anapenda wanawake wenzio. Kiufupi analeta, nitatumia neno ambalo sio zuri, lakini ndio hivyo kwamba kiufupi anataka mambo ya usagaji. Wewe ulikuja kugunduaje kama ana michezo hiyo?
Hiyo siku tulikuwa tunapata rafiki yetu. Sawa. So ikaenda kukodiwa apartment. Apartment hiyo ilikuwa ni ya siku 2. Siku ya birthday kesho, naondoka siku ya tatu. So